Naambiwa hivi, kwa safu ya ulinzi tulionao sisi hapa, hata ukimchezesha Feruzi hamna mtu wa kutufunga. Tunaanzia hapo kwa Shomari Kapombe, tunacheza na Mohamed Hussein Tshabalala, tia Che Malone Fondoh, tia Karabo Shamo, katikati Neke Fernandez, mchezee Kojefa, nimalizie na Kibu Dennis, Joshua Mutale pamoja na Ateba.
Naam. Bwana.
Kuna nini tena Simba hii?
Anakufa mtu ngapi hapa?
Anakufa mtu zisipofungua tatu leo
Au nne au tano.
Imeisha hiyo.
Mnajiamini eh?
Kama kawaida wazee wa Kibegi tayari tumeshatanda hapa kuhakikisha kwamba tumekuja kuzitafuta pointi tatu za muhimu. Tunajua kabisa tunakuja kupambana na mpinzani wa aina gani, lakini tumejipanga, tumejiandaa. Tunajua Juma Mgunda ni kocha ambaye aliwahi kusimama na Simba, alitupeleka mpaka hatua ya makundi.
Lakini hivi sasa sisi tunafanya ubaya ubwela kuhakikisha kwamba tunazitafuta pointi tatu za muhimu. Hakuna tunachoweza kukipoteza hivi sasa.
Zile mbinu ambazo amekuwa akizitumia Simba Sports Club sasa zinahamia kwa Namungo. Hautakuwa mchezo mgumu kwenu?
Sasa yeye ana mbinu zake na Fadlu Davids ana mbinu zake. Sisi tunaangalia hivi sasa Simba ya Fadlu Davids, hatuangalii Simba ya Mgunda. Sasa yeye sasa hivi amehamia huko, kuna riziki yake huko. Sisi huku unakutana na kocha mbinu, kocha mpira, kocha ambaye anajua hivi sasa akimweka fulani anapata kitu fulani. Na ndio maana unaona sasa hivi watu wengi wanakaa wanaweka draft la Ateba, namna ya kumkaba Ateba. Lakini sasa hivi Simba atakufunga yote, ndio maana unaona hata juzi Shefu ndo Maloni anatia goli la maana kabisa, mpaka lile ukilipiga kafu angeenda kuchukua tuzo.
Namungo amekuwa mpinzani mgumu kwa Simba ukiangalia takwimu za hivi karibuni. Kwa hiyo utakuwa mchezo ambao utaleta kashikasha za kutosha.
Simba sasa hivi, Simba yoyote atakayekuja, hata angekuja Madrid mngesema kwamba angekuwa bora zaidi, lakini Simba sasa hivi anafungwa yoyote. Tusipojifunga sisi wenyewe, tusipojifunga sasa hivi hatufungwi. Tusipojifunga sisi hakuna timu ambayo inaweza ikatufunga.
Kwa mpaka unajifunga, ina maana wewe pia umeshindwa kufunga kwa wengine.
Yaani wameshindwa kutufunga, tunaamua kuwapa furaha kwa muda. Lakini hivi sasa tumekusha hilo jambo, hivi sasa tumerudi kwa vingine, tumekuja tumeona wapi tumekosea, tumekuja kujipanga. Jana mazoezi naona wachezaji wanapiga mazoezi kama fainali. Yaani kuna mipira inapigwa kama Shaolin Soka, mpira unakuja na moto. Umemuona sasa hivi mpaka Ayubu Lakred amerudi, amenenepa, amenawiri, anakaa goli lote lake. Maana yake ni kwamba hii Simba hii Fadlu Davids itakuja kuwavunja watu viuno.
Itakuwaje sasa kama Ayub Lakred amerudi, yupo Musa Penipeni Kamara, yupo Aishi Manula, Al Salim. Mwalimu atapata wakati mgumu sana kuwatumia magolikipa.
Sisi tunachokisema kwamba hivi sasa Simba hii, Simba ni ya kikosi kipana, unaamua yoyote anakupa matokeo. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, bado Kamara anasimama kama nani, kama kipa namba moja, umeshaelewa? Alafu wengine wanafuata. Lakini tuna mipango mikakati baadaye. Tunaweza tukapunguza makipa baadhi, tukaleta watu wa maana.
Nani aondoke sasa kati ya waliopo sasa hivi?
Sasa hivi huwezi kumzungumzia mtu bado yuko kwenye kikosi. Umeshaelewa? Baadaye kabisa utajua kwamba nani ataondoka na nani atabaki. Sasa hivi sisi tunasema ubaya ubwela, wale wote hata kama ingekuwa inaruhusiwa wale wote kukaa golini wangekaa wote.
Bwana, leo mkifungwa na Namungo, wapinzani wenu watakuwa wamewaacha alama ngapi? 8.
Yaani kufungwa sisi haiwezekani. Hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunazungumzia kupata pointi tatu na kufunga magoli ya kutosha. Umeshaelewa? Na ushindi wote leo unapatikana hapa. Ndio maana nikakwambia kauli ambayo nataka nikuache nayo. Juma Mgunda alikuwa Simba, ameondoka Simba, habari yake imeisha hapo. Hatutaki kusikia baadaye tumemfunga tukasikia kwamba alikuwa ni Simba.
Kwamba mkimfunga leo stori inabadilika.
Umeshaelewa? Stories zitabadilika mtaani, si unajua maneno mengi. Watu wapo wa kugeuza. Sasa hivi mfate mtu yoyote wa upande wa pili, wale mgongo wazi ama wana utoporo ama wana nzi uterezi ama sijui majina yao yote. Nimepoa, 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 tajiri ni pepeo kwanza. Umeshaelewa? Sasa hivi ni ubaya ubwela, hakuna tunachoweza kukipoteza hivi sasa. Huu uwanja huu kuna watu wametutafuta, wamekuja wamefanya fanya vitu vyao ovyo ovyo, tayari tumeshasafisha safisha, tumeshasafisha safisha. Sasa hivi subiri ubaya ubwela utembee.
Kwani nani ametumia uwanja huu zaidi ya Simba na KMC?
Kuna watu walikuja hapa. Tuna watu walikuja
Ah bwana, nani?
walizunguka uwanja mara 7, waliwaleta wazee, walileta watu wao, walileta, walimwaga bisi humo, walimwaga sijui vitu gani humo, mpaka maji ya maiti yakamwaga humo. Sasa hivi tumeshasafisha.
Ndio maana mlitoa sare mchezo wa mwisho na Coastal Union hapa.
Nakwambia sasa hicho ndicho kipindi ambacho bado vile vitu vyao vilikuwa vinafanya kazi. Tumerudi sisi hapa tumesafisha, nuru imewaka, umeona mvua imeisha. Alafu sasa hivi Simba bana, Uwanja wote ukimwagiwa maji tu ya mvua, habari ya uchawi imekwisha. Sasa hivi hapa watu watapelekewa moto, mtu atapelekewa moto mpaka wewe mwenyewe mwandishi utashangaa, hii Simba, hii Simba, hii Madrid, hii ni Simba gani? Hii ni Simba ya moto.
Boli linatembea kwa Namungo, boli linatembea kwa mnyama.
Leo ni unyama mwingi na kikosi anacho mwanadada hapa.
Tutajie kikosi.
Kwanza yote 9, 10 unaambiwa hivi kwa safu ya ulinzi tulionao sisi hapa, hata ukimchezesha Feruzi hamna mtu wa kutufunga. Tunaanzia hapo kwa Shomari Kapombe.
Naam.
Tunacheza na Mohamed Hussein Tshabalala.
Bwana.
Tia Che Malone Fondoh, tia Karabo Shamo. Katikati Neke Fernandez, nichezee Kojefa. Nimalizie na Kibu Dennis, Joshua Mutale pamoja na Ateba. Kuna nini tena Simba hii?
Anakufa mtu ngapi hapa?
Anakufa mtu zisipofungua tatu leo.
Au 4 au 5.
Imeisha hiyo.
Mnajiamini eh?
Ah, wewe ubora.
Simba Sports Club lazima tujiamini.
Una wasiwasi, una pressure. Wewe unaona sasa hivi wana Simba tunanawiri, tunapendeza, tuna enjoy. Sisi hatujarishi. Simba yetu hii ndio ile ile Simba ambayo tunaambiwa bado inajitafuta, lakini Simba hii hapa mpaka tujifunge wenyewe, hatufungwi na timu yoyote.
Yaani kwa sasa mkifungwa mnafurahi, msipofungwa fresh.
Sasa hivi ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Kibegi cha makombe umekiona eh? Kinahitaji kufanyeje? Kuweka heshima yake. Makombe yote tuliyopoteza tunarudisha ndani ya misimu hii hapa. Tunahakikisha kwamba sasa hivi wanapokanyaga sisi tunakanyaga.
Chikibegi kana siku nyingi akijabeba makombe.
Siku nyingi haijalishi kwa sababu tumekuja kuchukua misimu minne.
Haukati tamaa.
Wenyewe wana misimu mitatu tu.
Ukiache huenda ndo tatizo.
Binadamu mwenyewe.
Kiache.
We ubaya ubwela uko humu. Wewe ukikiacha huu ndio ushindi.
Nyumba zenyewe zinachakaa zinafanyiwa marekebisho.
Huu ndio ushindi wenyewe. Ushindi uko humu.
Ah, ushinde kwa huko.
Humu ndio ushindi uko humu. Kwa heshima na taadhima ushindi uko humu.
Nyumba yenyewe inachakaa inapigwa rangi na sisi nyumba imechakaa ikapigwa rangi.
Umeshaelewa?
Sasa tukutane kuna kusifiana tu.
Eh bwana, shukrani.
Ubaya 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 ubwela, ubaya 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 ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Mtoto yake nepi?
Asante mwana.